Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu kwa mara nyingine tena. Ni mimi familia yako Servant of God Robby John. Tumepata neema tena kukutana mahali hapa. Ninao ujumbe wa Bwana aliokusudia kwa ajili ya maisha yako. Mbingu zimefunguka, ujumbe umeteremshwa kwa ajili yako. Leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu na ujumbe unasema changamoto ni darasa. Tutakwenda kusoma kitabu cha Waamuzi na ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Biblia Takatifu inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gilead akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gilead akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gilead wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gilead, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Question mark. Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gilead wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gilead. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gilead kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Question mark. Wazee wa Gilead wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno hilo. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gilead, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Nao Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujumbe unasema changamoto ni darasa. Tumesoma habari ya mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba. Nikisema kahaba unaelewa maana yake ni zaidi ya malaya. Ndiyo mama yake na Yefta. Lakini baba yake Mgileadi alikuwa na mke wa ndoa, na huyo mke alizaa watoto. Biblia inasema baada ya kuzaa watoto, na ukisoma vizuri Yefta anatajwa kama mtoto wa kwanza. Manake Yefta alikuwa mkubwa, na inawezekana ninapotazamia kabisa ya kwamba Yefta alishiriki kuwalea wadogo zake. Lakini Biblia inasema wadogo zake walipokuwa wakamtoa Yefta nje ya nyumba, wakamwambia, wewe hautorisi mali ya baba yetu kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanamke wa nje. Biblia inasema Yefta akaondoka. Yefta akaondoka kwenye nyumba ya baba yake, akaenda nchi ya Tobu. Alipokuwa huko, Biblia inasema baada ya kitambo kidogo ndipo Waamoni wakapigana na wana wa Israeli. Walipopigana wana wa Israeli walishindwa vita. Na Biblia inamtambulisha Yefta kama shujaa. Unaposoma Biblia vizuri, soma huo mlango wa kwanza hapo vizuri, inamtambulisha Yefta kama shujaa. Kwa wakasema tunaye shujaa ambaye anaweza kutusaidia kuwa kichwa katika vita hii. Wakamfuata Yefta kule Tobu. Biblia inasema walipomfuata Yefta, tazama maneno ya Yefta anaowaambia wazee wa Gilead wa taifa la Israeli. Anawaambia ya kwamba kama mnataka nitoke hapa na kuongozana na nyinyi. Nampenda Yefta kabla hajasema maneno haya. Yefta anasema ya kwamba nyinyi si mlihusika kunitoa kwenye nyumba ya baba yangu? Maana yake nini? Yefta kabla hajakimbia katika nyumba ya baba yake, inawezekana Yefta alitafuta neno la hekima kwa wazee, na wazee walikosa neno la kusema juu ya familia yao, ndipo Yefta akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya.
Yefta akaondoka. Sasa hapa Yefta anawaambia kama mmekuja kunifuata ili nikaweze kuwaongoza katika hiyo vita ya wana wa Amon, tuingie contract, tukubaliane ya kwamba nikiwaongoza na nikishinda hiyo vita nitakuwa mfalme. Nisikilize vizuri, inawezekana Yefta asingekuwa mfalme kama angekuwa kwenye nyumba ya baba yake. Labda angepigana vita kwa sababu tu ni kifamilia, lakini changamoto alizopitia Yefta zimempa fundisho ya kwamba okay, mlinichukulia poa, sasa mmenirejea, tuingie contract. Leo nataka niongee na mtu mmoja ambaye ana perform vizuri kwenye maisha yake. Una perform vizuri kwa sababu ya changamoto ulizopitia. Inawezekana watu walikudharau kipindi hauna, lakini baada ya Bwana kukuinua umekuwa makini, umekuwa makini na mali zako, umekuwa makini na uchumi ambao Bwana amekupa. Nataka nikwambie changamoto ni darasa. Unapopita kwenye changamoto, mwana wa Mungu, usilie, usianze kuogopa. Biblia inasema Bwana anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kama anatuwazia mawazo yaliyo mema, hata changamoto ni mambo yaliyo mema. Yuko mtu anasema, mtumishi unasemaje? Ndio. Hauwezi kujua umuhimu wa chakula kilicholala kama hujawahi kulala na njaa. Hauwezi kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuheshimu changamoto. Unapopita kwenye changamoto, tulia kwa umakini, jifunze. Changamoto zinapokuja, namba 1, utawajua watu wa kweli. Changamoto zinapokuja zinakufanya uwe strong, lakini changamoto zinakupa maamuzi ya Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujifunze, changamoto ni darasa. Zinapokuja changamoto usizikimbie. Leo ninazungumza, Yefta anakwenda kuwa mfalme wa Israel. Biblia inasema baada ya Yefta kuingia nao contract, Yefta akaenda mbele za Mungu akamwahidi Bwana. Ukiendelea ukipata nafasi soma Biblia yako vizuri. Akaweka maagano na Bwana akasema, nikiwashinda wana wa Amon nitakutolea mzaliwa wangu wa kwanza. Na Mungu anasimama na Yefta anashinda ile vita, na Yefta anakuwa mfalme. Swali la kujiuliza, kama Yefta singefukuzwa nyumbani kwao angekuwa mfalme? Hapana, angepigana kawaida kabisa, angetumia nguvu, lakini asingewaza issue ya contract. Lakini kufukuzwa kwenda katika nchi ya Tobu, kuishi katika mazingira magumu, kukamfanya Yefta ajue ya kwamba mtu atakaponihitaji sitazungumza naye tena kwa midomo, nitaingia naye contract, kwa sababu ninajua njaa, kwa sababu ninajua shida, maana nimeenda kuishi katika nchi ambayo si ya kwetu, nimeenda kama mkimbizi, kwa hiyo ninajua kuhusu shida. Nimesema leo wako watu, nafanya research hii, nakupa homework. Watu wanaofanya vizuri sana katika maisha ni wale ambao wamepita kwenye maisha magumu. Watu ambao wana maintain vizuri utajiri na mali zao ni wale waliopita kwenye maisha magumu, ambao wanajua shida ni nini. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu ya kwamba unapopita kwenye changamoto lazima ujue ya kwamba hilo ni darasa Mungu amelikusudia. Soma vizuri hilo darasa ili Bwana anapokuletea mtihani wa baraka basi uweze kuperform vizuri. Nitakuombea na Mungu atakusaidia. Hiyo changamoto haitadumu, haitadumu. Nataka nikuthibitishie, haitadumu. Ni kweli sasa hivi umekosa pesa ya pango, ni kweli umekosa pesa ya kusomesha watoto wako, unadaiwa school fees, lakini pia ni vile vile unapita kwenye changamoto, kampuni yako ina madeni, lakini nitakuombea na Mungu atakusaidia. Lakini nataka kitu kimoja nikufundishe kwenye hiyo changamoto, jifunze. Jifunze kwenye hiyo changamoto. Usitamani tu changamoto iondoke kwa haraka. Jifunze kupitia hiyo changamoto ili Mungu atakapokuinua huwa umejifunza sawa sawa. Nitakuombea na Mungu atakusaidia. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho Yanawezekana alipo Roho. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa kunipatia nafasi tena kuweza kuomba kwa ajili ya watoto wako. Baba, nichukue nafasi hii kwa moyo wa unyenyekevu kuomba toba kwa ajili ya watoto wako. Mara zote umetufundisha ukisema tujitakase, tuwe tayari, maana hatuijui ile siku wala saa ya kuja kwako. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu ninajua mambo mengine magumu wanayoyapitia, milima wanayoipandisha kwa sababu ya dhambi. Dhambi huleta uharibifu, dhambi huleta uharibifu. Ninaomba toba kwa ajili yao ili wapate nafasi nyingine tena ya kusikilizwa, maana ulisema maombi ya mwenye dhambi ni makelele masikioni pako. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako ili wapate nafasi nyingine tena. Baba, ninaomba uwarehemu. Baba, ninaomba uwasamehe. Baba, ninaomba uwakaribishe tena. Ninaomba Baba, katika Yoeli ulisema wewe ni Mungu mwingi wa rehema, ni mwepesi wa kusamehe. Baba, wasamehe watoto wako. Asante kwa sababu umewasamehe na kuwapa nafasi nyingine. Baba, ninaomba kwa ajili yao. Changamoto ni darasa, lakini kuna watu wamekaa mahali kwa muda mrefu, kupitia neno lako hili likawavushe Baba, kupitia maombi yako haya wakavushwe Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko mtu mwingine ambaye sasa ninavyozungumza ana madeni kila bank, ana madeni kila kona kwa ajili ya changamoto zilizoinuka kwenye biashara yake. Amejifunza Baba, amejifunza Baba, achilia neema yako, muinue tena Baba. Wewe ni Mungu naye rehemu, muinue tena, utukufu wako umfunike, achilia nguvu zako, rejesha connection, rejesha connection, aweze kusafiri tena, aweze kuagiza tena mzigo kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu utatenda. Ninaomba kwa ajili ya mtu mwingine, ninajua ya kwamba anapita kwenye changamoto, aidha changamoto ya kushindwa kulipa ada kwa ajili ya watoto, changamoto ya kushindwa kulipa fedha, kulipa pango, changamoto ya mambo mbalimbali. Mwingine anapita kwenye changamoto ya afya, yuko miaka mingi sasa kitandani, lakini Baba, kupitia ujumbe wako, kupitia neno lako ambalo ni wewe Mungu halisi, Baba, ukamuinue tena mahali alipo katika jina la Yesu. Ninaachilia neema, ninatamka neema kwa jina la Yesu. Baba, uliniita ukaniambia ya kwamba chukua amri hii ya kufufua waliokufa, ya kuweza kuponya ugonjwa wa kila aina. Uliniita mtumishi wako, uliniita mtumishi wako kupooza magonjwa ya kila aina. Baba, ninachukua nafasi hiyo katika jina la Yesu. Lolote nitakalolisema litakuwa kwa sababu ni kibali nimepata kwako. Ninatamka katika jina la Yesu, yule aliyekaa chini akasimame tena, yule aliyepoteza biashara, yule ambaye amepoteza kila kitu, Baba, akasimame tena katika jina la Yesu. Ninaamini Bwana utatenda sawa sawa na neno lako. Ulisema kwenye Mithali, ulisema kwenye Mithali ile 14 mstari wa 11, ulisema Bwana ya kwamba hema ya mtu mwovu, hema ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Baba, kwa sababu watoto wako wamepata nafasi ya kulisikiliza neno lako, na wako ambao wengine wameokoka na wanapita katika changamoto, lakini kwa sababu ulisema kwenye Mithali ya kwamba hema la mwenye haki litafanikiwa, ninatamka kubarikiwa kwake, kubarikiwa kwa watoto wake, kubarikiwa kwa uzao wake katika jina la Yesu. Umbariki ingiapo atokapo, umbariki shambani na mjini katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu utafanya sawasawa na neno lako, utafanya sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Nimeomba haya nikilitumaini jina la Bwana Yesu. Imekuwa katika ulimwengu wa roho na itadhihirika katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini, amen.
Kesho.